Mtazamaji, taarifa yetu kubwa leo ni kuhusu kuachiwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahya Nawanda katika kesi iliyokuwa ikimkabili, na mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusu kesi hiyo, lakini hapa tunaungana na wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makore kuhusu undani wa kesi hiyo, lakini pia yanayoweza kufanyika baada ya kesi hiyo kutokea. Wakili, karibu sana kwenye EATV saa moja kutokea Posta, Dar es Salaam.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumeisikia kesi hii, tunaweza kujiuliza maswali mengi, lakini swali kubwa ni Nawanda anaweza kudai fidia kwa haya yote ambayo yametokea kwenye kesi hii?
Mheshimiwa Yahya Nawanda kwa mujibu wa sheria za Tanzania anaweza akadai fidia kwa sababu ile haki ya kudai fidia kwenye makosa yale ya hila, yani unashtakiwa kwa hila inalindwa na sheria ya Tanzania na anaweza akadai. Lakini sasa changamoto ambayo naiona na ugumu ambao nauona ambao Yahya Nawanda anaweza akapitia ni kuthibitisha kama kweli mashtaka yale yalikuwa ni mashtaka ya hila, kwa sababu kuna sababu kama tano ambazo lazima uziwasilishe mahakamani kuthibitisha kama mashtaka ambayo ulishtakiwa nayo yalikuwa ni ya hila. Sasa ukiangalia hukumu iliyosomwa leo na Mheshimiwa Hakimu utabaini kwamba kilichofanya kuachiwa kwa Yahya Nawanda ni kwa sababu ya mkinzano, yani kulikuwa na mkinzano au mgongano wa ushahidi ambao ulipelekwa mahakamani na vielelezo ambavyo vilifikishwa mahakamani. Utabaini kwamba hapakuwepo na ushahidi wa moja kwa moja kama kweli yeye ndiye aliyehusika kumwingilia yule binti wa chuo kikuu. Lakini pia utaona pia wanasema ushahidi wa Jamhuri ulilenga kwamba gari ambalo lilitumika kufanya vitendo vile ilikuwa ni gari ambalo lina tinted, lakini kilichotoka mahakamani hakikuonyesha kwamba gari lile lilikuwa na tinted. Maana yake ilikuwa ni gari ambayo ni ya kawaida kabisa ambayo haikuwa tinted. Kwa hiyo huo mkinzano au mgongano wa ushahidi ndio unafanya unampa ugumu sana Dr. Nawanda kuthibitisha madai yake ya kwamba shauri hilo lilikuwa linatokana na madai ya hila au kesi za hila.
Waliomshtaki Yahya sasa wanaweza kufanya nini baada ya hukumu ya leo?
Waliomshtaki Yahya kama ikiwa hawajaridhika, wana haki kwa mujibu wa kifungu cha 360 361 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kukata rufaa ndani ya siku 45 tangu maamuzi yaliposomwa leo.
Mtu anaweza kujiuliza kisiasa, Yahya Nawanda alikuwa mkuu wa mkoa na baadaye baada ya kesi hii aliondolewa. Inamweka wapi kwenye level ya siasa kwa maisha ya kawaida kabisa?
Sasa ukisoma sheria zetu ambazo zina govern masuala ya uchaguzi na siasa wanasema viongozi hawataruhusiwa kugombea ikiwa watakuwa wametiwa hatiani na mahakama. Sasa kwa kesi hii ya Dr. Nawanda, yeye ameachiwa huru, yani hajatiwa hatiani. Kwa hiyo mahakama imemsafisha Dr. Nawanda. Sasa ambalo tabaki ni swala la maadili yake binafsi kwenye jamii, kwa sababu wametiwa doa na hiyo kesi ambayo alikuwa nayo mahakamani.
Wakili, tunakushukuru sana kwa muda wako, tunaamini tumejifunza jambo kwenye kesi hii pia.
Asante sana ndugu.